As we continue with this conversation that I am having in studio with me, we still have a lot more for you. And of course, there's one more story that we'd like to bring to your attention, where she goes by many names: Mama Orange, Mama Chungwa, even Mama Nasa for decades. Roselyn Akinyi has been a fixture at rallies led by the late former Prime Minister Raila Odinga, always dressed in her signature crown of oranges, dancing to the beat of political change. And tonight, Stanley Nyaringita sits down with Mama Chungwa, who opens up about her unwavering loyalty to ODM, her love for Baba, and the void left behind by his death. Take a look.
Indeed, good evening. Thank you very much for joining us at this particular hour. My name is Stanley Nyaringita, and as the country and the world continues to mourn statesman, a towering statesman, Raila Amolo Odinga, different people remember him differently. This evening, we're joined by popularly known as Mama ODM, Mama Orange. She has gained different nicknames so far. Her real name is Roselyn Akinyi. Most of her will recognize her by appearing in different rallies and campaigns donned in very colorful plastic-made oranges. And we'd just like to know how she remembers Baba Raila Amolo Odinga. Na Mama Orange, nitaanzia hapo kwa kukuuliza unajihisi aje baada ya kusikia kifo chake Raila Odinga.
Nilisikia mambo ya kifo ya baba jana, lakini sikuamini. Sikuamini, maana yake kuna biashara ndogo ndogo mimi nafanya kando ya barabara. Sasa nilienda kufungua kazi yangu. Kufika huko watu wakaanza wanakuja kwangu kuniambia, Mama Orange, baba amekufa. Na nilikuwa nimetoka kwa nyumba kama sijaona hiyo story. Juu nilitoka kama nimeona TV, lakini niliona walikuwa naongea mambo mengine, hawakuwa naongea mambo ya baba. Na mimi nilikataa. Nilikuwa nagombana na watu, nikasema msinichezee, msinipime. Sasa nikaona imezidi, watu wengi wanakuja, Mama Orange pole, Mama Orange. Nikamwambia sasa ni nini? Mpaka ikabidi sasa niangalie kwa simu yangu. Kuangalia kwa simu yangu nikaona kweli ni breaking news, mambo ya baba, ati baba amededi. Sasa kutokea hapo jana mpaka leo hakuna kitu nimekula. Nimeshinda njaa hivyo. Sababu sisikii hata kula. Nasikia nimemiss baba, na huyo baba nimetoka naye mbali. Na wacha niseme ukweli, baba naye mahali niliolewa, baba ni semeji yangu. Tulikuwa tunaitana semeji. Hata kama tulikuwa kwa chama moja. Mahali niliolewa ndio baba ametoka Bondo. Unaona? Sasa vile nilisikia uchungu ya baba, nikafikiria nahisi machungwa, manake hizo machungwa nilikuwa nabebea baba. Nimezitunza, niko nazo mpaka leo. Kwa nyumba yangu ziko kila mahali. Nimeweka kwa bag, iko sawa. Baada ya wiki mimi natengeneza, napangusa, napangusa, naweka. Nikijua baba akirudi tena kwenda kutafuta kiti, bado nitatembea na yeye na hizo machungwa zake. Kwa hivyo hata nilikuwa nafikiria, roho yangu ilikuwa nasema kwa vile mahali tunaishi hapa Eastleigh kuna nyumba za gorofa gorofa mpaka za juu, zingine ni 10 na gorofa 15, 16. Nilikuwa nasema niende nipande gorofa nianguke nikufe, nisikwe pamoja na baba, tuende na baba.
Labda mara ya mwisho ulizungumza na baba ilikuwa lini?
Baba tulizungumza, baba sisi huzungumza naye, mimi huzungumza na baba kwa simu sana sana, ni kwa simu ama kwa message. Ama kwa WhatsApp mimi naongea na baba. Sasa anyway, wacha niseme wakati baba aliingia kwa serikali akaenda akajiunga na Ruto, mimi enyewe sikuwa nasikia vizuri sana. Wakati maana yake kuna wakati Ruto mwenyewe president alikuwa anaongea vibaya kwa baba, lakini nilikasirika. Sasa nikaona baba ameenda kujiunga na Ruto. Mimi nilimpigia baba simu nikamuuliza, baba, imeendaje?
Akaniambia usijali, we tulia tu, mambo itakuwa sawa. Haya, hiyo ndio nikaona baba akisema hivyo lazima nikubali na maneno yake amesema. Na mimi nasema kwamba baba mahali amepitia, mahali anapita kwa barabara pale anapitia, hapo ndio mimi nitapitia. Akiingia kwa, hata aingie kwa mtaro, mimi niko nyuma. Akisema bautan, niko naye. Sasa vile alisema, aliingia kwa president, nikaona ni sawa. Tulikuwa tunaongea, alinituliza, nikawa niko sawa.
Mama Orange, kuna kizazi kipya cha Gen Z haswa ambacho hakikufahamu vizuri. Labda unaweza tuelezea safari yako na baba pamoja na ODM, ulijiunga na chama lini na kwa nini hata uliamua kuanza kuvalia hizo oranges kwa mwili, na utueleze hiyo safari yote ilikuwaje?
Hii chama baba alianza hii chama ya ODM, hiyo ndio niliamua nikaingia kwa hiyo chama. Hapo ndio nilianza siasa na baba. Lakini hakuna chama ingine mimi nilikuwa. Mpaka nilisema hii chama yetu ODM. Tena baba alianza ingine hii inaitwa Azimio. Nilisema mimi niko tu ndani na sitatoka. Hata mtu akinifanyia nini, hata akinipa nini sitachukua. Lakini nitakufa na baba. Kwa bahati mbaya sikujua kama baba atanitangulia, ataniwacha. Nashangaa sana.
Na pia unaweza tuelezea hiyo historia ya machungwa ilikuwaje, ndio hadi ukaanza kuvalia machungwa mwilini.
Ilianza kitambo. Ilianza kitambo. Unajua hii chama yetu ya ODM ilianza baba, ilianza sijui 202. Sawa, ni kweli 202. Hapo ndio nilianza. Mpaka saa hii. Saa hii kabla hii mambo imekuja, hii mambo ya kifo ya baba, tulikuwa tunajipanga kwenda Mombasa, kwenda kusherehekea 20 years ya hii chama. Sasa kutoka siku hiyo mpaka leo, si ni 20 years, bado mimi nilikuwa na baba. Sikuwa nasema ati mimi nitoke ama nifanye nini ama nimechoka. Hata kama ni anyway, hata kwetu, kwenyu nyumbani, hata kama mko maskini ni kwetu. Sawa. Singependa kwenda kwa chama ingine, wale matajiri nini nini. Na mimi anyway, sitasema nyingi sana, lakini mimi nafurahi sababu baba alikuwa ananisikiza nikimwambia mambo yangu, shida yangu, baba alikuwa ananitumisia. Hizo machungwa nilikuwa natembea nazo ni machungwa nyingi sana. Ni nyingi sana hata ukiangalia. Maana yake kuna nilikuwa na ya kichwa, naweka kwa kichwa, kwa shingo, kwa kiuno, hata zingine nilikuwa nafunga kwa mguu tukienda campaign mahali. Lakini nilikuwa nikimwambia baba hizi machungwa nilikuwa nanunua na pesa. Na nilikuwa namwambia baba mimi nataka, nimeona machungwa zingine, zile zingine nimenunua zimeanza kuchakaa. Nataka kwenda kununua tena zingine mpya. Na baba anaambia sitaka, siwezi kukata, utaenda kununua. Ananipatia kitu ya kwenda kununua machungwa yangu. Naona. Siwezi kusahau, naweza kumbuka wakati alikuwa governor Kidero. Unamjua? Ulimsikia? Kidero wakati alikuwa governor. Ilikuwa 2019, 17, si ndio? 2017. Nilikuwa kwa chama, nilikuwa na baba. Baba, kuna siku mimi nilikuwa nakaa kwa plot ingine. Ya hiyo plot ili mwenye plot alikuwa ni Mkikuyu. Sasa vile nilikuwa nakaa kwa hiyo ploti na vile walikuwa wananiona kama nikienda kwa siasa, nikirudi wananiona kwa gazeti, wananiona kwa TV picha yangu, na hao pia walikuwa ni wa chama nyingine na mimi nilikuwa ni ODM. Sasa walikasirika na mimi. Wakanambia, wewe kwa vile wewe unapenda Raila, chama ya Raila, wewe hautakaa kwa hii ploti yangu, hautakaa kwa ploti yetu. Wewe utoke uende ukae kwa. Wakati huo tulikuwa watu wa NASA, chama ilikuwa inaitwa NASA.
Na wakati huo ndio wakanambia, we utaenda utoke uende kwa chama yenyu, uende ukae kwa watu wa chama yenyu, utoke hapo. Basi mimi vile waliniambia hivyo, nilisikia uchungu. Walinifukuza kwa plot, nikasikia uchungu, nikaenda kwa ofisi ya baba huko juu. Nikaenda kwa ofisi nikamwambia baba, hata karatasi walinipatia barua ya kutoka. Nikamwonyesha baba karatasi, baba akaona. Saa hiyo hiyo nikiwa kwa ofisi ya baba, baba alimpigia Kidero governor, alimpigia simu akamwambia, hebu kuja haraka kwangu kwa ofisi. Kidero alikuja akanikuta hapo. Sasa baba akamwelezea, akampatia hiyo barua vile nimefanyiwa. Baba akamwambia, toka saa hii nataka tumsaidie Mama Orange sababu anatupenda, ako na sisi na ni mama yetu wa chama. Aende atafute nyumba mahali ingine, na huwa ukimpatia pesa kila mwisho wa mwezi 30,000, naona, na aende afungue nini account. Raila Kidero, Governor Kidero, aliyekuwa Governor Kidero alikubali na maneno ya baba na akafanya hivyo. Na nilikuwa nikienda kila mwezi naenda kwa ofisi ya Kidero City Hall, na hiyo pesa mimi nilikuwa napatiwa 30,000 kila mwezi. Hapo si baba alikuwa amenisaidia, alikuwa ananisaidia sana. Ndio mimi naona vile baba ameniwacha, kweli nitakuwa na nani? Si heri afadhali mimi pia nikufe. Afadhali mimi pia nikufe, nijinyonge ama nitoke kwa gorofa nikufe, niende pamoja na baba. Nani mwingine nitambebea machungu? Nitambebea nani? Chama ni yangu bado, sijatoka na sijasema nimetoka kwa chama sababu baba amekufa. Hapana, bado mimi niko ni baba, bado nitaitwa Mama ODM ama Mama Orange ama Mama Chungwa, lakini nitambebea nani machungwa?
Orange, mwili wa baba ulifika leo asubuhi. Sijui una mpango gani wa kuwa na mwili, atakuwa anazikwa on Sunday, unaweza tuelezea mpango wako pia?
Siwezi kukosa. Kama ni mtu mwingine naweza kosa, lakini ya baba siwezi kosa. Nikose kwenda kuzika baba, ni nani mwingine niko naye? Siwezi kosa, hata kama sina chochote cha kwenda nayo ya kunipeleka mpaka Bondo, hata kama sina, heri nianza hata kutembea kesho mguu pole pole na nifike Bondo. Baba akizikwa siku ya Sunday, nimzike baba na nimpe kwa heri, aende salama mbinguni.
Tukimalizia, ningependa uangalie kamera mbele yako, utoe rambirambi zako kwa familia, kwa wafuasi wake baba. Ungependa wasikie nini kutoka kwako leo?
Mama yetu Ida, pole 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 sana. Usiwe na wasiwasi. Hata sisi tunasikia vibaya. Msiwe na wasiwasi, huko sisi zote ndio kwetu. Lakini mi nasema pole, utulie, tutakuwa pamoja na wewe siku hiyo yote. Tumekuwa na wewe Nyayala, usijali. Huko ndio kwetu sisi zote, na sio baba peke yake, kuna wengine pia wameona shida hii tumeona leo. Mpaka mimi Nyayala nasema nimebaki kama, sijui niseme nimebaki kama nini, sababu vile baba ametuacha tumeisha, tumeisha, tumeisha. Hakuna mtu mwingine tena tunamtegemea kama baba, hakuna mtu mwingine tena tunamtegemea kama Agwambo. Agwambo Tinga, baba umetuacha kwa nini? Mimi nalia, mimi nalia, mimi nauliza nani nitambebea machungwa? Nyayala, tutasika baba na wewe. Okabiwei inbe kikwea ankodi, tutasika baba na wewe, usijali, Mungu yuko.
Asante sana Mama Orange kwa kuzungumza nasi. Tunashukuru sana. Thank you very much for tuning, just listening to Mama Orange. That's her alias, but her real name is Roselyn Akinyi. She says she'll remember Baba Raila Odinga each and every single day when she wakes up in the morning, because her house is definitely filled with Raila Amolo's photos and his imprints, as well as even her own photos in different places full of memories. I'm yours truly, Stanley Nyaringita. Thank you very much for watching.